Wezesha kumaliza ndui hii ya leo. Mara ya kwanza nilipokuwa naangalia kile kilima nilisema hatutafika, lakini wote tumefika na kuna wengine wamefika kiroho. Tujipigie makofi. Tulisema tunakuja Sukamahela na kweli Sukamahela tumekuja. Asubuhi wakati baba mwenyeji wa hapa akiongea, kuna kitu aliongea kwamba hapa panahitaji maboresho. Sasa sisi kama mahujaji kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, angalau tutoe kakitu kadogo kakumwachia baba ili aweze kuendeleza hapa, na sisi kwa kuna kisehemu chetu tunasema kuna siku tulikwenda kule kuna kakitu tuliacha. Katika mfuko wa jimbo WAWATA jimbo, kwa maana ya kuwashirikisha WAWATA wote wa Dar es Salaam, jimbo limechangia shilingi 500,000 hii hapa. Sasa naomba sisi tulioko hapa, baba, kwa ridhaa yako, angalau tufanye kama mchango wa pili, tujazie hiki ambacho kimetoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba, karibu. Asante. Basi tuweke. Baada ya hapa nadhani nimalizie tu kabisa. Wapendwa wangu, Jubilei 2025. Baba anapokea sasa, sijui kwenye kanzu hilo tutaweka nini. Na mimi sitasikia vitu vikigongana, ni karatasi tu za mzee. Natamani karatasi tu zile wanazoita fedha halali.
Sawa sawa.
Hamtoki kwa sababu niko juu, najua sijatoa, nakuja kutoa.
Tukitoka hapa tutarudi pale mahali petu pale tunapokutana wote, tutaweka mipango yetu ya kesho vizuri. Kwa hiyo mengine tutatangaziana pale. Sasa hivi nadhani ni ile tu ya kujazia jazia pale, wanahesabu haraka ili tujazie. Najua tutajazia. Najua bado zimebaki. Baba, kuna ilikuja sarafu hata moja? Baba, kuna sarafu yoyote? Lakini ukuona. Baba anasema kulikuwa hamna sarafu, ila kuna noti zilikuwa zina rangi sio nyekundu. Kwa hiyo nadhani awamu hizi zitakuja nyekundu zaidi. Asanteni sana mama zangu. Na sisi hata tukiwa huko tutakakokuwa popote pale, tunasema katikati ya nchi yetu kuna mchango wetu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Basi. Nilikuwa nataka kujua mkubwa nani kati yao. Sasa naona dada hapa kaa ukali kweli, mimi mkubwa. Mimi mkubwa. Lakini kweli mkubwa ni huyu. Kwa hiyo ni mdogo wake.
Lakini kuwa anakuwa mdogo mdogo, ndoto ndio linavimba.
Hakuna kweli, huyu ni mdogo mkubwa. Sababu mimi ninong'oneza hapa tayari. Mimi niko katikati yao. Huyu mkubwa wangu, mdogo wangu. Sawa? Basi tutawaimbia wimbo wa birthday. Mimi sio birthday yangu leo. Tutaimbia wimbo wa birthday, alafu tutapiga makofi. Nimeambiwa kwamba kule nyumbani kule kuna keki ya katwa. Basi tusimame tuwaimbie wimbo ule. Happy birthday. Basi hongereni sana. Mungu awabariki. Basi tutaendelea kushangilia zaidi tukifika Dodoma. Basi kama tulikubaliana, turudi hapo tupake magari haraka haraka. Wakati mapadri tunakumwaga padri mwenzetu, alafu basi tuanze safari. Na wakati tutapata jibu la kule, jibu likionekana kule kama halijakaa sawa sawa, tutabanana hapo hapo hatujaondoka. Naomba shilingi 20,000. Shilingi. Asante. 500,000. Kwa tunamkabidhi padri jumla shilingi 1,500,000. Sijamaliza bado. Haya. 1,510,100. 1,520,100.
Lugha sasa, sawa? Unaweza kubadilisha lugha sasa hivi, sawa? Basi tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli sasa hivi hesabu imekaa sawa sawa. Sawa? Tunamkabidhi baba jumla ya shilingi 2,000,000 kamili na dola 5 za Kimarekani. Baba, hawa ni WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wanatoa kwa ajili ya uendelezaji vituo vya njia ya msalaba, chochote kile. Ni kundi la WAWATA kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wanatoa kama sehemu yao. Wakiwa Dar es Salaam kule wanasema kwamba katikati ya nchi na sisi tulijenga kitu fulani. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kila kituo amelipa ni mfano familia toka Ulaya. Pale imeandika mfano ni familia Ladislao Mrasko, ndio chini ni ndio ni kwa mawe, si ndio? Na mimi napenda ni kituo cha saba tengeneza itakuwa
Wale kina mama wa kituo cha nane. Kituo cha nane wale kina mama ndio wako wanamlilia Yesu.
cha nane. Aha, sawa sawa. Kituo cha nane ndio tunatengeneza na tunaandika ni WAWATA ya Jimbo Kuu ya Dar es Salaam. Kwa mawe, sio kwa kitabu, kwa mawe. Itakuwa milele na milele. Na unakuja mara ya pili, tumaini ni utaona sio ni kituo cha nane tu, lakini pia kwa eneo ya kulala, ndio tumaini kwamba tunajenga kwa wageni. Oh, mimi I'm shocking. Sijapata zawadi hiyo.
Basi nitaomba baba kuja hapa tuweze kumtolea sala maombi sadaka hii na kubariki kwa ajili ya tunaomba wote kwa pamoja. Na baba akasema tunaongoza kubariki mapaji haya, matoleo haya na kubariki baba kwa ajili ya kazi njema anayoifanya hapa. Hongera sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa sadaka mbegu ambayo wameitoa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunapoitoa sadaka hii ya shukrani hii kwa ajili ya kuendeleza kituo, nakuomba Mungu Baba kwa neema zako ukaendelee kutugawia pia na sisi neema mbalimbali ambazo zitatokana na huduma yote inaweza kutolewa hapa. Naomba umbariki padre, ubariki mahali yako, ubariki na wote ambao wametoa, walipotoa ukarudishia maradufu kadri inavyokupendeza wewe, na hasa kwa ajili ya ustawi wa kanisa na watu wako. Naomba yote kwa njia ya Kristo mwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante sana. Hongera sana.
Bado napenda, bado mfupi. Umeacha sio jasho tu, kwa sababu kweli ni njia msalaba, ukweli kweli. Leo usiku mawe pole pole sana, lakini mateso kwako analeta, mateso kwako analeta ni matunda, analeta kituo, ndio kituo analeta ni njia kwa kituo ya njia msalaba. Mungu akubariki, salimie wote Nyumbani, parokiani, jirani. Siwezi sema neno kwa sababu sina neno kwa nini, haiwezekani sema nini anafikia ni moyo, ndio, lakini hata mimi nimeleta zawadi ndogo sana, lakini ya kumbukumbu
Tunatupa zawadi. Jamani, wakubwa zetu kachukweni zawadi.
Mwenyekiti.
Hii ni rozari kwa mbao, lakini fupi, sio kwa hivyo, lakini kwa kusali tu, kwa sababu fupi hivyo kwa mbao, rangi hivyo ndio, si ndio? Lakini ona toka hapa andika Medjugorje, sio mahali ya kawaida. Medjugorje wapi? Mpaka sasa hivi aonekana Bikira Maria. Mimi nilikuwa pale ni Medjugorje zaidi ya mara 23, si ndio? Nimeona miujiza nyingi, lakini nimeona miujiza mingi sio kwa mwili, lakini kwa roho. Kwa roho watu wanabadilishana pale, watu wanapenda kusali kwenda ni kuwa ni mapadri au kwa shirika, wanabadilisha maisha, wanaacha drugs, pombe na kadhalika. Ndio wana pale eneo ni ukweli mkali zaidi neema. Labda kama tutapata neema hata msiku moja, hata hapa watu watakuja kusali Mama Malkia wa Amani, kwa sababu amani ni muhimu zaidi duniani, si ndio? Na pia kwa mshukuru kwa zawadi, kwa maombi kwako na kila kitu. Ni hivyo tu kwa